Kina majukumu matatu. Jukumu kubwa la Chuo cha Ardhi Tabora ni kutoa mafunzo ya muda mrefu kwa maana ya kozi kwa ngazi ya cheti na diploma. Pia inatoa mafunzo ya muda mfupi. Jukumu lingine la Chuo cha Ardhi Tabora ni kufanya utafiti na ushauri wa kitaalamu, research and consultancy. Na jukumu la tatu ni kutoa au kusaidia jamii katika kupata elimu na ufafanuzi wa mambo yanayohusiana na ardhi. Katika kutekeleza jukumu kubwa la kutoa taaluma, Chuo cha Ardhi Tabora kinatoa jumla ya kozi tatu. Kozi hizo zote ni katika ngazi ya cheti na diploma. Kozi ya kwanza kama tunavyoona kwenye bango letu inaitwa cartography. Cartography au rasimu ramani ni kozi ambayo inafundisha vijana au wanafunzi ambao mwishoni wanatakiwa waje wawe waandaaji wa ramani za mipaka ya kiutawala, mipaka ya miliki za ardhi. Kozi hiyo inatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma. Kozi ya pili ni kozi ya Land Management, Valuation and Registration. Kozi hii inaandaa wataalamu wa usimamizi wa ardhi, wathamini wa mali na wasajili wa nyaraka mbalimbali za kisheria. Kozi ya tatu ni Graphics Arts and Printing au sanaa, ubunifu na uchapishaji. Kozi hii inaandaa wataalamu kwa ajili ya uandaaji wa nyaraka mbalimbali, ubunifu wa nyaraka hizo na pia kuzichapisha. Katika utoaji wa kozi fupi au mafunzo ya muda mfupi, chuo hutoa mafunzo hayo kwa taasisi, watu binafsi au mtu mmoja mmoja kulingana na mahitaji yao. Na katika website yetu kozi hizo zimeonyeshwa na viwango vya malipo au gharama vinaainishwa kulingana na mahitaji ya watu au taasisi husika. Pia katika jukumu la utafiti na ushauri wa kitaalamu au research and consultants, chuo chetu hutoa ushauri katika mambo matano. Jambo la kwanza ni property and land management, namna ya kusimamia mali au rasilimali ardhi. Pia hufanya research and consultants katika valuation and real estate, land surveying and geomatics, upimaji wa ardhi, printing and publication service, huduma za kuchapisha nyaraka. Chuo pamoja na kutoa ushauri na huduma hizo, chuo kina printing unit ambayo kupitia tamko la waziri wa ardhi, Chuo cha Ardhi Tabora ndo kimepewa jukumu la kuzalisha nyaraka au machapisho yote yanayotumiwa na Wizara ya Ardhi kama makava ya hati au makava yanayotumika katika ofisi za ardhi katika nchi nzima. Kwa pamoja na kutoa huduma hizo kwa taasisi nyingine, tumepewa jukumu hilo na Wizara ya Ardhi. Pia tunatoa ushauri katika land use and urban planning kwa taasisi za umma na taasisi binafsi. Na mwisho tunafanya market research and feasibility study. Chuo cha Ardhi Tabora kinapatikana katika mkoa wa Tabora, katika manispaa ya Tabora mjini, mtaa wa Cheo. Ni umbali wa kilomita 3 kutoka katikati ya mji wa Tabora, barabara inayoelekea uwanja wa ndege. Kwa sasa chuo kinapokea wanafunzi katika mwaka tunaoenda kumalizia mwaka 2019 2020, chuo kilisajili wanafunzi 1421 na chuo kina malengo ya kufikia wanafunzi 1500 kwa mwaka ujao wa masomo. Katika kozi nilizozitaja zinazotolewa na Chuo cha Ardhi Tabora, sifa za kujiunga, Baraza la Vyuo vya Ufundi NACTE lilitoa sifa za jumla kwamba mwanafunzi ili ajiunge katika vyuo vyake, vyuo vilivyosajiliwa na NACTE, anatakiwa akiwa amemaliza kidato cha nne awe na ufaulu wa angalau D4 katika cheti chake. Sasa katika kozi zetu hizi tatu, hizo D4 kila kozi ina vipaumbele vyake. Katika kozi ya urasimu ramani au cartography inamtaka katika D4 katika cheti chake iwepo D ya mathematics au geography. Katika kozi ya land management, valuation and registration iwepo D ya history au English.
Na katika kozi ya Graphics Art and Printing iwepo D ya chemistry au physics, na hizo ni minimum pass mark, lakini mwanafunzi anaweza akawa na C, D au A katika masomo niliyoyataja. Utaratibu wa kujiunga, chuo kina anwani, kina barua pepe na kina website. Kwa taarifa hizi, baada ya dirisha kuwa limefunguliwa tarehe 27 mwezi wa 5, taarifa hizi zote na fomu za kujiunga na taratibu zote zimewekwa katika website yetu ambayo ni www.arita.ac.